Zaidi ya nyumba 100,000 za gharama nafuu zinajengwa katika sehemu mbalimbali nchini. Waziri wa Ardhi Alice Wahome amesema mradi huo utapunguza nakisi ya nyumba milioni 2 na pia kukidhi idadi inayoongezeka ya watu hasa katika sehemu za mjini. Waziri alisema hayo wakati wa uzinduzi wa mkakati wa miaka 5, akiongea kuwa mswada wa nyumba za gharama nafuu unaotarajiwa kutiwa saini kesho na Rais William Ruto kuwa sheria utafanikisha ufadhili wa mpango huo.
Serikali inapanga kujenga nyumba kwa mamilioni ya Wakenya wanaohitaji makazi bora ya gharama nafuu.
The official launch. Makofi tafadhali.
Siku ya Jumatatu, Waziri wa Ardhi Alice Wahome alisimamia uzinduzi wa mikakati wa miaka 4 wa wizara hiyo ambao miongoni mwa mambo unatoa mwongozo wa utekelezaji wa mradi wa nyumba za gharama nafuu.
The aim of these interventions is to provide houses to low and middle income earners and create employment for over a million Kenyans.
Serikali imesisitiza kuwa mradi huo wa nyumba za gharama nafuu tayari umetoa nafasi za ajira kwa Wakenya wengi, wengine wakitarajiwa kuajiriwa katika muda wa miezi kadhaa ijayo.
Since His Excellency came into power, we've already launched 45,525 units. They are under construction. There were 8,872 that we inherited from the previous government that we transitioned. And just now, we have awarded 48,988 units, bringing us to 103,485 units that are going to be under construction.
Mradi huo pia umependekezwa ili kuzuia uharibifu wa ardhi ya kilimo.
Land is being fragmented every day. For what purpose? For human settlement purposes. If we don't stop that, and we are already food insecure, the future is not bright.
Wakati huo huo, serikali imesema kufikia mwaka 2027 itakuwa imesajili ardhi yote na kutoa hati miliki.
The ministry is committed to fast-tracking registration of titles and transfer of titles in land transactions. You've heard generally say that we aim to produce 2 million titles the next 5 years.
The famous Ardhi Sasa, where we have rolled out in Nairobi, which is automation of the entire process of land transaction. And as the EU representative has just indicated, our teams are in Murang'a right now, they're in Mombasa, they're in Mavoko, and they're in Isiolo, undertaking the digitization process.
Mipango pia inaendelea ya kutokomeza ufisadi katika sekta ya ardhi kupitia utoaji huduma kwa mfumo wa kidijitali. Giverson Maina, Darubini.